Na mimi mada hii nikiongea naona muda wangu ni mdogo sana. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, na maulama kupitia aya hii wametoa usul za Ahlus Sunna wal Jamaa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema hii ndo barabara yangu nailingania kwa Allah kwa elimu mimi na wanaonifuata mimi, na Allah ametakasika na mapungufu yote na ushirikina wote anaofanyiwa, na mimi siko pamoja na wanaomshirikisha Allah. Kwanza Ahlus-Sunna wal Jamaa msingi wao wa kwanza au msingi wao kuu wa kwanza, qul, wanaongea wanasema, hawanyamazi. Lakini je, ni nani anayesema? Ni yoyote yuwasema. Hata katika serikali kuna spokesman, si ndio? Katika serikali kuna mtu maalum wa kuongelea serikali. Kwa nini sisi katika dini yetu na katika manhaji yetu hakuna watu maalum wa kuongea? Kila mmoja anaongea. Alafu imekuja ad'u ila Allahi, qul, kwanza ongea, hadhi sabili, ubainishe msimamo wako ni gani, manhaji yako ni gani. Alafu manhaji hiyo ad'u ila Allahi, unalingania watu kuwaita kwa Allah, si kuwaita kwa pote lako. Leo unasikia huyo tumemtoa katika usalafi, si ndio? Anayetolewa huwa ameingia ama huwa yuko nje? Anayetolewa huwa ametolewa ndani ama ametolewa nje? Sasa huyu aliingia lini mpaka sehemu namtoa? Au wewe unasema huyu tumemtoa, ulimuingiza nini lini mpaka leo unamtoa? Yani lazima wewe umemuingiza na umtoe, sio? Wewe hujawahi muingiza, unamtoaje sasa? Unanielewa? Yaani wewe mtu yuko pale nje alafu mshika mkono, ambaye nimekutoa msikitini. Sasa kuona kidogo akili zako ziko sawa. Wewe mimi aslan niko nje, kisha wewe wanitoa tena. Unanifahamu? Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala. Haya mapote yote yanakuja na maafa yake, lakini sote tukaelekea kwa Allah tabaraka wa taala tutakuwa na upendo na kushikamana. Lakini lengo letu ikiwa si Allah tabaraka wa taala, tutakuwa na chuki na kugombana kila wakati.